Ukizungumzia Dar es Salaam unazungumzia Ilala. Maana ukizungumzia Ilala unaizungumzia Kariakoo na Gerezani, ndio kitovu cha wafanya biashara. Kwa hiyo mgeni yeyote anapotoka nje ya nchi, destination yake ni Gerezani, Kariakoo. Kwa hiyo anapokuja anakuta kituo kama hiki, kwa kweli mmeitangaza sana nchi yetu. Sasa sidhani kama kutakuwa na mwananchi atashindwa shilingi 200. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi nikupongeze sana kwa jambo hili jema mlolifanya, na mmefanya ambapo sehemu ni sahihi, na pale Wamachinga Mheshimiwa Rais ameagiza wote wamerudishwa na wenyewe wanajenga jengo lao, na maelekezo ambayo aliyatoa hivi sasa tunamalizia mchakato, tunataka tujenge soko la kisasa Jangwani. Baada ya hapo na ili hapa la Kariakoo. Maana yake sasa ili eneo litakuwa bize, watu kutembea, kuja madukani. Kwa hiyo hichi kituo mlichokiweka ni sehemu ambayo sahihi kabisa, lakini vile vile tuhakikishe tunatunza mazingira. Ipunguzia mzigo serikali na mmeisaidia, hongereni sana sana sana. Kuna hapa umetoa ombi la kuomba maeneo mengine. Mimi niseme tu kwa upande wa jiji, ukiona kuna eneo lolote ambalo unahitaji kuweka kitu kama hiki, basi muandikie barua mkurugenzi na nakala niletee mimi ofisini kwangu, tunaruhusu jambo kama hili.
Maji ya Heritage Drinking Water yana kiwango cha juu kabisa cha ubora cha Tanzania Bureau of Standards TBS kupitia kiwango 789 cha Tanzania na kiwango 12 cha Afrika Mashariki. Lengo la mradi huu ni kuendelea kutoa huduma hii katika maeneo mbalimbali ya watu wengi, masoko, stendi za magari, mahospitalini, vyuo na mashule. Ndugu mgeni rasmi, tuna dhamira ya dhati kabisa kutoka katika mioyo yetu ya kuendelea kutoa huduma hii kwa wananchi wa Dar es Salaam na baadaye mikoa mingine ya nchi yetu bara na visiwani. Tunajua pia umuhimu wa maji safi na salama kwa afya na hususan kuepuka magonjwa mabaya kama kansa. Ndio maana tunaambiwa kansa ni nyingi sana siku hizi kwa sababu maji yasiyo safi na salama huchangia tatizo hili, hasa kuelekea uzeeni. Kwa kulitambua hili, Heritage Drinking Water Limited tuliamua kubuni mradi huu ili kuokoa afya za Watanzania na wananchi wenzetu, kuokoa pesa na kutunza mazingira. Niseme pia kwamba, ndugu mgeni rasmi, kampuni yetu imechangia kuondoa mifuko ya lambo. Pia tulikuwa na mchango mkubwa sana, tunaomba makofi. Na baada ya kumaliza tatizo hilo la mifuko ya lambo ambalo pia lilikuwa linaharibu mazingira na kuchafua mazingira, tukaona sasa tupambane na hili tatizo la chupa tupu ambazo zimezagaa kila mitaa.